Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ili nisile muda wenu mwingi sana, nilikuwa napenda leo kuongelea ziara ya Mheshimiwa Rais ambaye alienda akatembelea mikoa mitatu. Ametembelea mkoa wa Mwanza kule wilaya Ukerewe, ametembelea mkoa wa Mara na akahitimisha na mkoa wa Simiyu. Ni jambo jema pia kuwa tuna mchanganyiko wa viongozi katika taifa letu wenye misimamo mbalimbali ya kisiasa. Sasa katika ziara hii kuna mambo kadhaa ambayo yalijitokeza ambayo ni vema tukaweka kumbukumbu sahihi na msimamo sahihi wa wananchi baadhi ambao wanaamini katika mtizamo tofauti na ule ambao Mheshimiwa Rais alikuwa nao. Labda kabla sijaenda huko niseme tu kwamba tunapofikia uchaguzi, wananchi huwa wanaenda kuchagua viongozi. Wanapochagua viongozi, huwa kuna yule ambaye anapata kura nyingi, anakuwa na asilimia kubwa. Kwa mfano mwaka 2015 Mheshimiwa Rais alipata asilimia 58. Kwa hiyo kuna asilimia 42 ambayo hana. Katika mifumo ya utawala bora zaidi, wanasema ni vizuri ukawasikiliza wale wachache. Listen to the minority. Ukawasikiliza wale wachache, kwa sababu mara nyingi wanakuwa hawako kwenye ule mfumo wako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kuchaguliwa amekuwa akisikiliza wananchi wote hapo awali, lakini kadri siku zinavyokwenda amekuwa akitamani kusikiliza watu wake wale wale. Na hata ukiangalia kwenye mabunge mbalimbali, kwa mfano bunge la Ujerumani, wanasema wao wana msemo wao kwamba wape wapinzani muda waongee, ili mwisho wa siku ujue wameongea nini na uweze kufanya maamuzi. Yaani wewe huwezi ukaleta ajenda alafu ukaijadili alafu ukaamua ukaondoka ukasema kwamba ulikuwa unaongea na watu wamekupa nini, wamekuongezea kwenye ajenda yako. Na tukirudi nyuma zaidi, kulikuwa pia na mwandishi wa habari, yeye alikuwa anatoka Ireland, Walter. Yeye alisema kwamba ni bora waandishi wa habari mkaendelea kuandika habari za watu ambao elimu yao na kipato chao ni kidogo, nguvu zao za kidora ni ndogo, ili viongozi waweze kujua wale watu wanawaza nini, so that we can tell the uneducated is ignorance, ili sasa viongozi waweze kuwasaidia. Kwa hiyo hii ni rai yangu pia kwa vyombo vya habari vya nchini Tanzania kuhakikisha kwamba vinaweka uwiano katika utoaji wa habari ili kuhakikisha viongozi wanapata mawazo mengine ambayo hayako kwenye mfumo wao rasmi wa kupokea mawazo. Sasa rais akiwa kwenye ziara, tumeona vitimbwi na mambo mbalimbali yakitokea. Moja ya mambo ambayo sisi kama chama yametugusa sana ni hali ya lugha za kejeli, ziara ya kiserikali kufanywa kuwa ya chama cha siasa, kutoka kwenye misingi ya utawala bora wa taifa ambapo tunatekeleza mpango wa maendeleo wa taifa, badala yake tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hivi ni vitu vingi ambavyo vimetukwaza, na mwisho wa siku kuna swala la uzazi wa mpango ambalo limetugusa watu wengi sana. Sasa katika ziara hii, kutokana na kwamba walioiandaa hawakuiandaa vizuri, matokeo yake mimi naamini kuna sehemu ilikuwa ikifika Mheshimiwa Rais alikuwa anaongea mawazo binafsi badala ya kuongea mawazo ya kisera ya taifa.
Ni kweli na yeye ni binadamu, anaweza akawa na mawazo yake binafsi, lakini kwa kiti alichokikalia na anapotokea nje kwenye jamii, ule uhuru wa mawazo yake binafsi unapotea. Kauli inayotoka kwenye kinywa chake itafanyiwa kazi na mtu ambaye ni msaidizi wake. Kwa hiyo kauli ya rais inapokewa na dola nzima ya Tanzania kama ni maelekezo au maagizo yanafanyiwa kazi. Na ndo maana hata ukienda kwenye historia zetu, wale machifu zamani walikuwa wapendi kuongea sana, kwa sababu mazungumzo yako yanapokuwa marefu, kuna sehemu unaweza ukafika ukaharibu, ukakwaza wananchi. Ndo maana kama mnakumbuka, hata wakati anaongea na wabunge kadhaa alikuwa akiwakatiza sana kuongea. Sasa kwa watu wengine ambao kidogo walikuwa na shauku ya kutoa hoja zao ili zifike kwa Mheshimiwa Rais azifanyie kazi, ilikuwa ni ngumu kuzifikisha kwa sababu alikuwa na wigo mpana sana wa kuongea na alikuwa anaonekana na mambo mengi sana ya kuongea, hivyo kufikia hatua hata ya kuwakatiza wananchi kutoa hoja zake kwake. Kwa nini nasema wananchi kutoa hoja kwake? Katika jamii yoyote mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Hakuna mbunge anayesimama na kuongea mambo yake binafsi. Mbunge anaongea mambo ya wananchi. Kwa hiyo ukiwa kwenye eneo fulani ukamwambia mbunge nyamaza, mbunge usiongee, maana yake umewaambia wale watu kwamba niko mimi hapa kuwaeleza ninayotaka na nikimaliza nitaondoka. Hiyo ndo tafsiri ya haraka. Kwa hiyo kwa wale ambao walifikiwa na ziara hii wakapata hii kadhia, tunaomba na tunasisitiza kwamba waelewe ndo hali ya mawasiliano tulionayo katika taifa letu, na badala ya kulalamikia hiyo, badala ya kulilalamikia giza, wawashe mshumaa ili kuleta nuru. Kwa wananchi wa Tanzania tuna jukumu kubwa la kuwasha mshumaa ili kuleta nuru. Kwa hiyo kuna mambo ya kukatiza watu, kuambia watu wenye maza, na mengine kidogo yalikuwa yanakwenda overboard, kwa sababu sio kawaida yetu sisi kama Watanzania mtu mmoja kuoa wanawake watatu wa familia moja. Nadhani hii sio, ina ukakasi. Kwa hiyo baada ya kuendelea na hiyo hali, sisi kama chama tunaona kuna upungufu na tatizo kubwa kwenye taasisi ya urais. Tunaona kabisa taasisi hii haijakaa sawa. Taasisi hii imezunguka ikifanya ziara ya kiserikali, imetumia muda mwingi ikihubiri matumizi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, huku wakijua kabisa kwamba kazi ya kuleta maendeleo kwenye taifa hili ni kazi ambayo ina mpango wake. Tuna mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Huu ndo mpango ambao unatekelezwa na taifa zima na kila mwananchi na mtumishi wa umma. Ndio maana nasisitiza itakuwa ni fedheha na aibu kwa mtumishi wa serikali kukaa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ofisi ya serikali, kwa sababu sio kitu anachotakiwa kukitekeleza. Tunapomaliza uchaguzi, bunge la kwanza baada ya kuzinduliwa na kuhutubiwa na Mheshimiwa Rais, bunge la kwanza huwa linakaa kutengeneza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5. Na katika huo mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, ndio sasa baada ya pale unaanza kutengenezwa mpango wa mwaka mmoja mmoja unaozaa bajeti ya kila mwaka, na ndo watumishi wa umma wanachokitekeleza na wananchi wa taifa hili wanachokitekeleza. Sasa katika kutekeleza hayo, rais kama msimamizi mkuu wa shughuli zote hapa nchini ndo inamuia kufanya ziara kwenda kujihakikishia kwamba yale tuliyokubaliana tunatekeleza kama taifa, je, yanafanyika? Sasa katika ziara hii tumeona viongozi wa wananchi wakikashifiwa, wengine wakiwekwa ndani bila kufata taratibu za kisheria, nje ya muda wa kumweka mtu kizuizini, ingawa kabisa katiba Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapiga marufuku kumweka raia wa Tanzania kizuizini bila sababu ya msingi. Sasa haya yakiwa yanatokea, tukaenda mbali zaidi kufikia hatua ya kusema sasa tuzae bila mpango, bila kikomo. Kuzaa ni jambo jema sana. Hakuna ambaye analalamika kwamba tusizaane, lakini tuzaane kwa mpango. Na hata ukienda kwenye mpango wa maendeleo wa taifa unasema kwamba zitatengwa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu ya uzazi wa mpango inatolewa na wananchi wanazaa kwa utaratibu ambao utasaidia kulea watoto katika taifa hili, ambao tutakuwa na watu ambao ni wazalishaji wazuri katika taifa hili na tutaleta maendeleo. Na huu mpango wa uzazi sio kitu kipya ambacho kinaanzia Tanzania. Nchi nyingi zilizowahi kupata matatizo ya uzazi, tatolea mfano nchi kama ya China. China walifika wakati wakasema unatakiwa kuzaa mtoto mmoja, kwa sababu walikuwa wanajaribu kuianisha idadi ya watu, maendeleo ya kiuchumi na hali ya mazingira ambayo tunayo. Sasa kwa nini Tanzania tuliamua kuwa na uzazi wa mpango? Ndio maana anasema taasisi ya urais nadhani inapwaya sehemu fulani pale, na kama haipwai basi nadhani kuna sehemu mheshimiwa anajisahau, anaanza kutoa maoni binafsi, wakati katika muktadha alionao maoni binafsi yake sisi wananchi hatuyahitaji. Kwa saa zingine hatuyahitaji. Tanzania tulikuwa na ongezeko la vifo vya mama na mtoto. Akina mama wa mnaona walikuwa wanakufa sana kutokana na masuala ya uzazi. Chanzo kikubwa kabisa kwenye masuala ya uzazi ilikuwa ni utoaji mimba. Nikisema utoaji mimba, watu wanafikiria zile za kwenda kutoa tu kwamba umekaa yule mtoto umtaki unaenda kutoa. Hapana, mimba inaweza ikatoka yenyewe bila mama kutaka, na hawa ndio akina mama wengi walikuwa wanakufa. Tumeshuhudia sehemu za akina mama kujifungulia. Kwa wale akina mama ambao wameshaenda kujifungua hospitali wanajua, ili ukajifungua unakwenda na mabeseni, unafika kwenye wodi ya wazazi, vifaa tiba hakuna, hakuna damu, akina mama wanaotokwa damu sana. Kwa hiyo tukasema hawa akina mama wawe na mpango utakaowasaidia kuzaa kwa nafasi, wajipange. Swala la uzazi wa mpango haliongelei idadi ya watu peke yake, linaongelea elimu ya uzazi wa mpango, inaongelea mpaka kumwandaa mama katika kuelekea kujifungua. Kwa hiyo sio swala tu la kwamba kuzaa Watanzania tuwe wengi. Kuna mtu atakuja na hoja kwamba tukiwa wengi soko litakuwa kubwa. Soko tu lenyewe lililopo hatujalitumia hata robo yake, unataka tena kubwa jingine la kazi gani? Kwa hiyo tunapoongelea hapa, wakati tunaanza kufikiria kwamba kuwe na uzazi wa mpango, akina mama katika nchi hii zaidi ya 700 kati ya akina mama 100,000 wanaoenda kujifungua uzazi walikuwa wanafariki. Kwa hiyo kumekuwa na hatua za kushusha vifo vya mama na mtoto hatua kwa hatua. Hivi karibuni ukiangalia mwaka 99 vifo vya mama na mtoto vilikuwa juu sana. Akina mama wapatao 578 kati ya 100,000 wakienda kujifungua walikuwa wanafariki. Utawala wa awamu ya 4 baada ya kuhamasisha elimu ya uzazi wa mpango ambayo ina pamoja na elimu ya uzazi bora, hivi vifo vilipungua vikashuka mpaka karibia 400. Ni nani kati yenu anayependa mke wake aende hospitali kujifungua akafariki? Hospitali zetu hizi, mimi nimefanya kazi hospitali, wodi inayoweza kubeba akina mama wazazi 20 ilikuwa na akina mama kama 60.
Na watu wanajifungua. Nafanya kazi pale Muhimbili, nimefanya kazi Labor Ward. Akina mama kibao wamekaa chini. Hatuna madaktari wa kutosha wa kuwahudumia akina mama. Kwa hiyo tunapoanza kuambia akina mama kwamba jamani, tuwe na mpango, sio swala la ng'ombe kuzaa, sio swala la kwamba umevuna mahindi kiasi gani. Uzazi unaenda kuathiri mahusiano yetu yote, the whole ecosystem ya hii nchi. Kadri ongezeko la watu wanavyoongezeka katika taifa hili, taifa ambalo halina umeme wa kutosha wala chanzo cha nishati cha kutosha, maana yake kila mtu anayeongezeka tunaenda kucompromise, tunaenda kuharibu msitu fulani. Kuna wengine watasema, oh, Mashinji unalinganisha msitu na nini? Kila ongezeko la watu ambalo haliko kwenye mizania sahihi linaenda kuzaa magonjwa ya milipuko kama kipindupindu na mengine. Kila ongezeko la watu ambalo haliko kwenye mpango sahihi linaenda kuongeza shule kusongamana. Darasa lililotakiwa kuwa na watoto 30 litakuwa na watoto 140. Ni kweli ni rahisi sana kusema kwamba elimu bure. Ni kweli ni rahisi kusema kwamba watoto wanakwenda shule, wanaenda kukaa shuleni wanafundisha, lakini huko shuleni watoto wanapata elimu? Huwezi ukanishawishi darasa lenye watoto 120 linafundishwa na mwalimu mmoja ukaniambia watoto wanapata elimu. Na mbaya zaidi, wakati hili tamko linatolewa la sehemu kwamba watu wazae tu, ni sehemu ambayo watu wanazaliana katika nchi hii kuliko nchi nyingine yoyote. Ni sehemu ambayo watu wasiojua kusoma na kuandika ni wengi kuliko sehemu yoyote katika nchi, mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo naomba tukubaliane kama Watanzania, kuna maswala tunatakiwa tufikie hatua tuanze kufungiana speed governor. Kiongozi mkuu wa nchi ni kiongozi muhimu sana katika taifa. Inapofika anaanza kutoa maoni yake hadharani ambayo yanakinzana na hali halisi ya maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya uchumi na afya za wananchi wake.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.